Wakazi wa Gatanga wameomba serikali ya Murang'a kuchukua hatua za haraka kushughulikia masuala ambayo yamekuwa yakiwakumba kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na makazi ya zaidi ya watu 4,000 wa Kakuzi kupuuzwa na viongozi waliochaguliwa na haja ya maendeleo katika jamii yao. Wakazi na viongozi wa jamii wamekutana katika eneo la Kakuzi ambapo wamefanya maombi ya kutaka suluhisho la haraka kwa changamoto zao kubwa. Tukio hilo likishuhudia viongozi wa dini na wakazi wakielezea kusikitishwa kwao na ahadi za serikali zilizovunjika, maovu ya kijamii na kuendelea kutengwa kwa muda mrefu. Aidha, viongozi wa jamii hiyo wamelalamikia kupuuzwa kwa Gatanga ya chini, eneo linalozunguka Kakuzi na Ithanga ambalo wamedai limetengwa tangu uhuru.
Ni makosa mingi sana serikali kupendelea upande mmoja, kama upande ya Gatanga, mjumbe wetu Wakili Mureu kule upande ya Gatanga ya juu anaipendelea zaidi kwa sababu kuna barabara, shule ni nzuri, kila mambo zote zote ziko huko ni nzuri, lakini Gatanga ya chini imemshinda, akubali imemshinda, asupport Gatanga ikatanishwe, tukuwe na mjumbe wetu hapa ndio tuweze kupata maendeleo. Hiyo ndio msimamo ya wananchi wale wako hapa.
Tunataka tujue CS Wahome atatupea mashamba siku gani? Juu hapa shida, ukiona mahali tuko na mahali watoto wanaenda shule ni kilomita 5, na hospitali wanaenda mpaka Kinyangi ni kilomita 5. Hii mtoto akiwa peke yake ama mama akiwa peke yake anaweza kwenda huko peke yake? Hiyo serikali iangalie sisi. Kitu ingine, hawa wabunge tuliwachagua nao wakaenda huko wakawa wako na wameweka tumbo zao mbele, ndio hawafikirie mambo ya wananchi. Kwa hivyo tungetaka wafikirie mambo yetu sisi, juu wanatuhitaji tuwapee kura zetu.